Baada ya picha ya Harmonize pamoja na DIRECTOR KENNY ambaye alikuwa ni director wa Diamond Platnumz kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wakawa na maswali mengi sana ikiwa Kenny ameanza kufanya kazi na Harmonize baada ya kujiondoa kwa Diamond Platnumz, na kila mmoja aliweza kutoa maoni yake, and of course tulikusogezea hiyo story hapa. So Harmonize ameamua kuvunja ukimya na kuweka ukweli bayana kuhusiana na yeye kufanya kazi na DIRECTOR KENNY na jinsi ambavyo watu walikuwa wanasema DIRECTOR KENNY pamoja na Harmonize wamegombana, kwa sababu story nzima unaifahamu kwamba DIRECTOR KENNY ni mmoja kati ya director ambaye Harmonize ndo alimshika mkono mpaka kufika pale WCB. Sasa hapa Harmonize ameamua kuyaweka wazi kwamba je, ni kweli anafanya kazi na DIRECTOR KENNY, na kama anafanya naye, je, ana kampuni la video production? Huyu hapa Harmonize ameamua kuyafunguka haya kwenye hii press ambayo ilikuwa na mambo mengi sana ambayo ameweza kuyazungumza hapa kupitia Bongo Touch.
Lakini hilo swala DIRECTOR KENNY, labda nizungumze tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nilimkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na DIRECTOR KENNY ni mdogo wangu, we came from power, sisi wote ni watoto wa kimaskini tu. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yoyote ya mimi kutokufanya naye kazi. Hapana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director yote. Nafanya kazi na Ivani, nafanya kazi na Skana juzi tu hapo, Kenny, si Msafiri, si Red Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda kuaffect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibra, imagine kama alivyo my sister Angela na Kili, Chidi au watu wote wanaona ma manager hapa, kina manager Mchopa. Mimi nikiambia bana huyu mimi simpendi namchukia, ina maana wote nawavalisha sumu. Kwa hiyo it means at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakosea vitu vikubwa mtaani tu hawajulikana mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa lakini wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, that's it, nitamlipa na shughuli itaisha. Na tumechagua pale tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatazama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetazama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa. Tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skills wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise Kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa tano. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa tano Uhuru Stadium, na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce siku hadi siku kile kitakachoendelea, tukawa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 2000 tarehe 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi, so na watakuwa wanafika kwa season wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii ukiwa wanafika, tutaangalia jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa unatoa. Tukuombe tu tafadhali sasa hivi endelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, follow official account ya Afro East Carnival, lakini pia follow our media partners TVE, EFM, lakini pia ni kuombe tu uregister sasa hivi, naenda kwenye www.seek.com kwa sababu haya matukio yote na kila update zote zitakuwa live on seek.com. Seek ni applications ambazo kuna moja unakuwa na visual concept, na ukitaka kujua activity zangu zote, nafanya nini, ratiba yangu ya siku, naamka nafanya nini. So sasa hivi ni muda wa kujiunga na seek.com. Nenda www.seek.com ili uweze kufuatilia kile kitu ambacho nakifanya, ratiba yangu. Na pia ni sponsor wetu na partnership wetu ambao tunaenda kufanikisha kwa pamoja usiku wa tarehe 29 ya mwezi wa tano. Tulifanya kwa pamoja Afro East season 1 pale Tabata. Right now we are going Afro East season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors. Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua mziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua mziki wa East Africa. So the more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti na the more tunavyozidi kupata nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi vya kuwapendeza watu. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha sponsors wote, milango iko wazi. We will need Telkom Campus ili tuweze kuuza tiketi mapema, na tunatarajia kuanza kuuza tiketi mapema sana mwezi wa tano tunavyoanza. Tutatangaza tarehe rasmi kama nilivyosema mwanzo kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kutazama TVE na kufuatilia media zingine zote. Siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce partnership, siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce kila kitu ambacho kinaendelea kutokea.